Hapa duniani yalikuwa ni matendo ya ajabu. Tangu kuzaliwa kwake kulikuwa kwa miujiza, hata kuishi kwake kulikuwa kwa miujiza. Kila kitu alichokifanya kilikuwa ni miujiza tu. Yesu we, hata kifo chake kilikuwa cha miujiza. Kaburi lilishindwa kumdhibiti.
Ajili yao makofi na vigelegele kwa ajili.
Sinisikie vigelegele, shangwe kwa Yesu. Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao, walijua jana yangu, hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao, waliniona sina lolote, ila walichokosea hao, walijua jana yangu hao, hawakujua leo yangu wanadamu.
Inua mkono wako juu namna hii.
Leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are mimi ni dhahabu. Leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are kama dhahabu.
Jiambie wewe ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu, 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 mimi ni dhahabu.
Piga makofi ya juu namna hii. Tunaweza ongeza vigelegele kwa huyu Yesu.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao, walijua jana yangu, hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao, waliniona sina lolote, ila walichokosea hao, Juu na kutuketisha na wakuu. Usijeidharau leo ya mtu, hatima ya mtu i mikononi mwa Mungu.
Nipige makofi kwa Yesu.
Leo nang'ara kama dhahabu, kama dhahabu. Acha ning'are, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu. Leo nang'ara kama dhahabu, kama dhahabu. Acha ning'are, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu. Leo nang'ara kama dhahabu, kama dhahabu. Acha ning'are, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu.
Aha, makofi kwa Yesu na vigelegele.
Kama dhahabu, kama dhahabu tunang'ara, kama dhahabu tunang'ara, kama dhahabu tunang'ara, kama dhahabu tunang'ara, hii tunang'ara, kanisa tunang'ara, wateule tunang'ara, aha tunang'ara.
Sifa zako Mungu ni za ajabu, na ndiyo maana nilipogundua nikaamua kuacha ndugu na jamaa na kukufuata wewe Mungu uliyemleta Yesu Kristo, ili kupitia yeye